Mtumishi wa umma amefukuzwa kazi akiwa wodi ya uzazi na mtoto mchanga. Yeye mtumishi ameomba msaada wa kisheria. Taarifa inasema kwamba mwanamama mmoja ambaye alikuwa mtumishi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, jina limehifadhiwa, anaomba msaada wa kisheria ili kukabiliana na changamoto ambazo anapitia za kufukuzwa kazi kwenye utumishi wa taasisi hiyo. Mtumishi mwenyewe ni huyu ambaye unamtazama kwenye picha, na hapo ndipo wodini tunapopazungumzia. Wakati akiwa hospitali ametoka kujifungua, kitendo ambacho kimetafsiriwa kuwa ni ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kwa mama na mtoto kwenye wakati mgumu wa afya, kwani kanuni za ILO na haki za binadamu haziruhusu mwanamke aliyopo kwenye uzazi kufukuzwa ajira akiwa yupo kwenye wodi ya uzazi wala kwenye likizo ya uzazi. Aidha, mama huyo ameviomba vyombo vinavyohusika kutetea haki za binadamu pamoja na wanasheria kumsaidia kupambania haki yake, kwani mwanamama huyo alifukuzwa kazi akiwa wodini kwenye hospitali ya Saint Anna iliyopo Tabora na kuingiliwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo huku akiwa kwenye wodi ya uzazi na mwajiri wake kujua kwamba ametoka kujifungua na yupo kwenye likizo ya uzazi. Hata hivyo, mwanamama huyo alidai kwamba licha ya kuwa kwenye wodi ya uzazi, mwajiri wake alimuamuru kurudisha bima ya afya haraka iwezekanavyo. Rais Samia Suluhu Hassan anajitahidi mno kuinua watumishi wa umma na kuhakikisha haki za watumishi wa umma zinapata kipaumbele. Zaidi ya hayo, Rais ameipa ajenda ya watoto na wanawake kipaumbele kwenye uongozi wake, hivyo inaleta hali ya sintofahamu kusikia madai ya mwanamama huyu ya kufukuzwa kazi kwenye wodi ya uzazi, kitu ambacho kinaenda kinyume na misingi ya kibinadamu kwa ujumla. Siku ya Mei Mosi tumeshuhudia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ikiwaongezea watumishi wake likizo za uzazi pale ambapo wamezaa watoto njiti ili kuwapa muda zaidi kulea watoto wao na kuonyesha taswira nzuri ya kulinda utu wa mtoto mchanga na mama aliyetoka kujifungua, na hivyo kuonyesha dhahiri umuhimu wa kulinda haki za mama pamoja na mtoto. Mwisho, hivi sasa mwanamama huyu anataka kupambania haki yake, lakini anapata changamoto, kwani hadi ajira wala kipato cha kuweza kumsaidia kupata msaada wa kisheria, na hivyo ameona ni vyema kuomba watetezi wa haki za binadamu na wanasheria kwa ujumla watakao kuwa na uwezo kumsaidia wakiwa na nia ya kumsaidia mwanamama huyu ili kutetea haki yake kwa changamoto za ukatili na unyanyasaji ambazo amepitia. Sasa nataka tuambiane hapa, hali hii tunaizungumziaje kibinadamu zaidi, lakini pia sisi kama chombo cha habari tutafanya jitihada kukuletea upande wa pili ambao wanashutumiwa kwamba wamemwachisha ajira mwanamama huyu. Wao kwa upande wao wanasemaje? Baki nasi kwa undani wa taarifa zaidi.